Ziona kwamba nzuri kwa sababu ni jezi ambazo tunarudi pale pale kwamba kila msimu Yanga wanatengeneza jezi mbaya. Kwa msimu huu niseme kitu kimoja, waliompoteza wanatakiwa wamrudishe. Nimefuatilia comment za klabu yao japo sijawafollow, lakini nimeangalia tu kwa sababu ya umbea kujua wametengeneza kibaya kipi. Nilivyoangalia pale comment nyingi za washabiki wa timu yao wanasema kwani huyu amekosea nini? Kuna jamaa mmoja anaitwa Salmini sio nani, anasema katika kitu ambacho umekosea msimu huu ni jezi mbovu. Yaani huyo mshabiki wa Yanga. Kimataifa ligi wamekosea na wataendelea kukosea. Subirini jiwe linadondoka, kwa sababu ni jiwe kwanza lenye makontena mengi ya jezi. Sisi hatuuzi kidogo kama msemaji wao anasema tumeleta jezi kidogo ili tuwauzie wachache tu, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga na wale wasemaji semaji tu. Hamna kuwauzia mashabiki kwa sababu hawana hela. Sio jezi mbovu wanauzia wale wasemaji wao waseme nzuri au wanawagawia, kwa sababu jezi Yanga sasa hivi ukinunua moja unapewa na nyongeza ya msimu. Hata mechi tano hatujamaliza tayari umeshaanza kugawa moja. Simba alipigwa 5 na AS Vita, akapigwa 5 na National Al Ahly. Tunakuja kucheza sisi, Simba ilijaza uwanja kwa shilingi 3000. Maana yake ilikuwa ni 5000, lakini Mo Dewji akasema analipa 2000 ili turudishe morali ya washabiki waweze kuwa wengi zaidi ya siku hiyo, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo mimi naamini lengo la kujaza uwanja pale Simba Sports Club, hata kama Ahmed Ally asipofanya hamasa. Aliwahi kuongea Haji Manara siku moja, japo ni msemaji ambaye aliyepita vilabu vyote vya Simba na Yanga, alisema kwamba kuwakusanya mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani ni ngumu mno kuliko mashabiki wa Simba. Hata usipoongea wanajua wajibu wao, ni lazima wanunue tiketi huko waliko waende uwanjani. Lakini mashabiki wa Yanga hata wawekee magari na kuwasomba juu, labda iwe bure, lakini kama ni kiingilio ni pesa, hawawezi kuingia uwanjani. Mimi niwaambie tu mashabiki wa mpira au mashabiki wa soka, Aishi Manula alitoka Azam akiwa golikipa mdogo, golikipa wa kawaida. Msimu ambao tunamsajili Aishi Manula alifungwa magoli 32 katika msimu ule ule ambao Simba tunaenda kumsajili. Alifungwa na kocha sio goli 5, sio kaenda timu gani 4. Simba tulimfunga karibu mechi zote, lakini mwisho wa siku alipofika Simba alikuja kuonekana golikipa namba moja Tanzania. Hata huyu leo anaosema ni mbovu, tunaamini kwamba alikuwa JKT, sasa yuko Simba. Pressure ni kubwa kwa sababu ya umri wake, pressure ni kubwa kwa sababu.
Media, mimi ni sports commentator fundi kweli kweli. Langu jina ni Saidi Sabini. Hii miwani kama umewahi kusikia mtu anakuambia miwani kama kobe, basi yule kobe sio mimi. Lakini basi nikwambie kitu kimoja ambacho ni kikubwa kweli kweli. Tunaelekea wiki ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho. Vilabu vyetu vinne kutoka kila kona ya Tanzania bara vinaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini mchezo mkubwa kweli kweli ambao watu wengi wanausubiri ni mchezo ambao watu wanavuka maji, yani watu wanaogelea kuelekea kule Zanzibar. Dar es Salaam Young Africa dhidi ya FAR Rabat, Simba Sports Club akiwa kwa Mkapa pale, wenyewe wanakuambia pale huwa hatoki mtu, Runyasi wakiwa wanakipiga dhidi ya Petro de Luanda, mabingwa hawa wa jera bora, ligi nzuri kweli kweli ambayo yenye ushindani kweli kweli. Lakini pia utapata kusikia mengi kweli kweli kwenye exclusive interview. Tuko na shabiki kweli kweli, kiongozi wa tawi la Simba kweli kweli, na mtu ambaye wa maana anaweza kutupatia kitu kikubwa kweli kweli kuelekea mchezo wa hamasa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Petro de Luanda. Bwana, karibu sana kwenye Like Media michezo.
Asante sana.
Ya, unaweza ukajitambulisha ili msikilizaji wa Like Media na anaweza kutazama pale YouTube akaweza kupata picha tunazungumza na nani.
Naam, kwa jina naitwa Saidi Daudi au aka Saidi Simba kutokea Karume Unstoppable. Maana yake ni kiongozi wa tawi la Simba wekundu wa Karume Unstoppable.
Tunaelekea michezo ya kimataifa kwa maana CAF Champions League. Simba Sports Club imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa wao kuweza kucheza michuano hii, na kwa Simba sio timu ambayo inaweza kusema inaweza ikakomea hatua ya makundi, lakini ni story kubwa ambayo watu wengi wanaiongea. Ni Simba ambayo imeonekana ikiwa kama ndio inajengwa, na kuelekea michuano hii wewe unaweza ukapata picha gani?
Mimi kwanza nianze kwa kusema kwamba Simba Sports Club haijengwi, bali tumeboresha katika sehemu mbalimbali, na Simba kwa sasa ni imara zaidi kutoka ile ya, najua hapa tumepitia tu mabadiliko ya walimu wawili watatu. Mara ya kwanza tulikuwa na mwalimu ambaye alianza pre-season Fadlu, na baada ya kuondoka akaingia Morocco kwa kipindi kifupi, na sasa Pantev. Maana yake tunakwenda kumudu na kuona jinsi gani tunaenda kuitengeneza Simba bora. Mashindano yamekuja rasmi na siku ya Jumapili nadhani tunaanza mechi yetu ya kwanza kwa upande wa makundi, lakini sisi kama mashabiki wa Simba, yoyote atakayeanza kwenye mechi hiyo, sisi ni lazima tupate alama tatu.
Juzi alisema afisa habari wenu Ahmed Ally kwa maana mechi yenu ingeweza kuwa bure na mlikataa. Kwenu nyie hii kwenye kuingia bure mnaichukuliaje kama mashabiki wa Simba Sports Club?
Tangu klabu imeanzishwa ya Simba Sports Club haijawahi kuingiza mashabiki bure, bali huwa tunapunguziwa kiwango cha kiingilio. Labda itokee Mo Dewji kama mwekezaji wetu aseme katika 5,000 nitoe 2,000, nyie lipeni 3,000. Lakini kiingilio cha bure, kwa sababu tukisema tuingie bure katika uwanja ule unakuwa utoshi. Maana yake washabiki ni wengi sana wanaoingia katika uwanja wa Simba kuangalia mechi ya Simba. Wanatoka katika mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali kwenda kuangalia Simba. Unajua katika hivi vilabu viwili Simba ni passion yetu ni kwenda uwanjani. Wenzetu passion yao ni kuangalia kwenye TV. Wanaweza kuwa wanacheza kwa Mkapa lakini wako kwenye TV. Na ukitaka kuamini Simba tunapenda kukutana sehemu moja tuongee masuala ya Simba. Ndio maana ikiwekwa Mwembe Yanga, Mwembe Yanga unakuwa uwanja mdogo. Kwanza wafanyabiashara wanafurahi kwa sababu wana Simba wengi. Tunazima TV nyumbani tunakuja kuiwasha kwa Mwembe Yanga. Kwa mimi naamini kwamba wana Simba kwa mechi hiyo twende kifua mbele, lazima tupate alama tatu.
Msimu uliopita Simba Sports Club ilicheza fainali ya kombe la shirikisho Zanzibar, na mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanalalamika kwa maana uwanja wa Zanzibar Amaan Complex hawajazoea kuucheza na wangeweza kupoteza mchezo. Hii maana yake ni kwamba Simba wamecement kwamba eneo pekee la kwao kucheza kwa confidence ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hapana, kwa sababu uwanja wote unaweza kupata alama tatu, lakini sisi tumejikita kwa sababu ya rekodi ambayo tuko nayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ni uwanja ambao unatupa alama tatu kwa sababu tumeuzoea, moja unafikika kila sehemu ambako tunahitaji kufanya. Lakini ukienda katika uwanja wa Amani, moja ni mdogo katika capacity ya mashabiki. Ukiweka watu 20,000 wanaotoka ndani zaidi ya watu 20,000. Ukichukua Wazanzibari wenyewe, ukichukua wadau wa mpira wanaotoka vilabu mbalimbali, ukichukua watu wanaotoka nchi mbalimbali, kwa maana yake uwanja unakuwa ni mdogo zaidi. Sisi tumekataa uwanja wa Zanzibar kwa sababu ni mdogo. Hatujakataa uwanja wa Zanzibar kwa sababu hatupati matokeo. Kwa sababu mechi moja tu au mbili tatu ndio ambazo tumepoteza katika uwanja wa Amani. Lakini ukija katika uwanja wa Taifa, mechi nyingi tumepata performance nzuri kwa sababu ya mashabiki. Mashabiki wanaweza kushindikiza wachezaji wakawa na morali ya kutosha ili kuweza kupata alama tatu. Na sisi tunawaambia kwamba hapa uwanja wa Mkapa kama tunahitaji kuvuka kwenda hatua yoyote, tukicheza hapa tunaamini tunaenda kupata alama tatu kirahisi kutokana na mashabiki.
Mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa na utamaduni wa kujaa viwanjani, lakini mimi ninavyoona ni wanajaa viwanjani kwenye zile mechi ambazo Simba wanahitaji kushinda na kwenda hatua inayofuata. Kwa sababu niki experience juzi Dar es Salaam Yanga Afrika alifanya mechi yake bure kwa sababu anataka watu wengi wajae kiwanjani waweze kufuzu. Mchezo uliofuata ilikuwa Simba wanacheza kiingilio, uwanja ulikuwa mtupu. Shida iko wapi?
Mimi najua kwamba labda rekodi una, kwa sababu mechi nyingi ambazo sisi tunataka kupita hapa zote hamna kiingilio cha bure. Ila wao waliweka kiingilio cha bure ili waweze kubeba hata wale mashabiki wa Simba au mashabiki wa timu zingine waweze kuingia. Sasa mimi mshabiki wa Simba nilipie kwenye mechi ya Yanga na naenda kufuata nini? Au mimi mshabiki wa Lipuli nilipie mechi ya Yanga naenda kufuata nini? Lakini ukisikia bure anasema acha nikatembee tu nikaangalia ile timu iliyokuja kutoka nje ina mpira gani wa kutufundisha sisi kuweza kusonga mbele, au ina mpira gani wa kuweza kushindana na klabu ambayo inacheza nayo kama ni Young Africans. Kwa mimi niseme kwamba sisi hata kama tunahitaji kufuzu tumeshafungwa, kwa sababu mechi kuna msimu mmoja Simba alipigwa 5 na AS Vita, akapigwa 5 na National Al Ahly. Tunakuja kucheza sisi, Simba ilijaza uwanja kwa shilingi 3,000. Maana yake ilikuwa ni 5,000, lakini Mo Dewji akasema analipa 2,000 ili turudishe morali ya washabiki waweze kuwa wengi zaidi ya siku hiyo, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo mimi naamini lengo la kujaza uwanja pale Simba Sports Club, hata kama Ahmed Ally asipofanya hamasa. Aliwahi kuongea Haji Manara siku moja, japo ni msemaji ambaye aliyepita vilabu vyote vya Simba na Yanga, alisema kwamba kuwakusanya mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani ni ngumu mno kuliko mashabiki wa Simba. Hata usipoongea wanajua wajibu wao, ni lazima wanunue tiketi huko waliko waende uwanjani. Lakini mashabiki wa Yanga hata wawekee magari na kuwasomba juu, labda iwe bure, lakini kama ni kiingilio ni pesa, hawawezi kuingia uwanjani. Kwa sababu tumeanza kuona sio kwa engineer tu, tumeanza kuona tangu Manji marehemu aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga alikuwa anawalipia mashabiki wa Yanga. Au, yani viongozi wengi ambao wamepita Yanga wanawalipia, lakini viongozi wa Simba au mashabiki wa Simba si tunapenda pesa, bali unatakiwa uichangie klabu yako kwa mapato ya getini.
Ya, lipo zengwe ambalo watu wengi wamekuwa wakisema Simba Sports Club watamkosa kipa wao namba 1 kwa maana Pin-Pin Camara, professional goalkeeper, na kipa namba 2 kwa maana Tanzania 1 Yakubu Suleiman atakuwa goalkeeper ambaye anaonekana kuwa ana makosa. Kuelekea mchezo wa kimataifa, hamna hofu yoyote kwa maana kipa wenu namba 2?
Mimi niwaambie tu mashabiki wa mpira au mashabiki wa soka, Aishi Manula alitoka Azam akiwa golikipa mdogo, golikipa wa kawaida. Msimu ambao tunamsajili Aishi Manula alifungwa magoli 32 katika msimu ule ule ambao Simba tunaenda kumsajili. Alifungwa na kocha sio goli 5, sio kaenda timu gani 4. Simba tulimfunga karibu mechi zote, lakini mwisho wa siku alipofika Simba Alikuja kuonekana golikipa namba moja Tanzania. Hata huyu leo anaosema ni mbovu, tunaamini kwamba alikuwa JKT, sasa yuko Simba. Pressure ni kubwa kwa sababu ya umri wake, pressure ni kubwa kwa sababu ya anataka kutuonesha wana Simba jambo kubwa. Mimi ninachomsihi kama mwenyekiti wa tawi ni kumwambia atulize pressure. Sisi tunahitaji aendelee kufanya makubwa siku zinazokuja huko mbele. Hapa ajifunze kwa Kamara na magolikipa wengine ambao wapo katika ligi ya NBC, sababu yeye bado mdogo, yeye bado ana uwezo. Hii mambo ya kusema si mbovu si nini ni kipindi ambacho amekuja, kipindi ambacho mwalimu mpya, kila kitu kipya, wachezaji wengi wameongezeka, na ndio maana kila mtu ana pressure ya kuonesha kwamba nani bora. Angalia backline sasa hivi tumepunguza, tumebadilisha ile iliyokuwa msimu uliopita, msimu huu sio wale. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni vitu vingi ambavyo vinahitaji kuwekwa sawa, na hata sio golikipa tu. Hata kwenye upande wa striker tulikuwa na Ateba, leo tuna
Jonathan Sowah, Simba mweusi.
Jonathan Sowah. Maana yake tayari kuna mabadiliko. Ndio maana mwalimu anajaribu kumuingiza taratibu Sowah ili aweze kuingia kwenye mfumo. Ukiangalia namba 6 tuna Kagoma, lakini bado tuna Kante. Yaani wote hao wanahitaji kuingia kwenye mfumo. Sasa unaingia kwenye mfumo, una golikipa mpya, una beki namba 5 mpya, tayari kuna vitu vingi lazima viwe vinaruzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kinachomharibia CV ni timu ya taifa kutokana na vitu vile vya hapa na pale, lakini mimi naamini kwenye upande wa Simba Sports Club ndio golikipa bora zaidi, kwa sababu tulikuwa na golikipa namba 3 Ali Salim, lakini bado aliweza kudaka mechi kubwa mno na zikaweza kutupa alama nzuri na kuweza kuvuka katika hatua nyingine. Kwa hiyo mimi naamini atulie. Hata Ali Salim alitulia na akaweza kujipanga na aliweza kutulia. Hata yeye pia ajipange kwa hilo.
Bwana, kama mweza kusikia, imani ni kubwa sana kwa Yakubu Suleiman kutoka kwa moja ya shabiki kindakindaki na kiongozi wa tawi la Simba. Lakini nikwambie kitu kimoja, Dar es Salaam Young Africa wameweza kutoa uzi wa kimataifa kwa maana jezi tatu. Na natamani, najua umeziona.
Ya, nimeziona.
Kwangu mimi nimeona ni jezi nzuri. Kwako wewe?
Sijaziona kwamba nzuri kwa sababu ni jezi ambazo tunarudi pale pale kwamba kila msimu Yanga wanatengeneza jezi mbaya. Kwa msimu huu niseme kitu kimoja, waliompoteza wanatakiwa wamrudishe. Nimefuatilia comment za klabu yao japo sijawafollow, lakini nimeangalia tu kwa sababu ya umbea kujua wametengeneza kibaya kipi. Nilivyoangalia pale comment nyingi za washabiki wa timu yao wanasema kwani huyu amekosea nini? Kuna jamaa mmoja anaitwa Salmini sio nani, anasema katika kitu ambacho umekosea msimu huu ni jezi mbovu. Yaani huyo mshabiki wa Yanga. Mshabiki mwingine akaandika komenti yake akasema katika klabu ya Yanga Ngoi amewakosea nini mpaka mmeamua kumfukuza? Kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kuwatengenezea jezi bora na mbunifu zaidi ya Ngoi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wajaribu kujitafakari kwamba ni wapi walipokosea kupata mtu wa kuwa mbunifu wa jezi zao. Lakini kwa upande wa msimu huu kimataifa ligi wamekosea na wataendelea kukosea. Subirini jiwe linadondoka kati ya kesho au kesho kutwa. Wao walikuwa wanataka waende bato na sisi, lakini wameona mtoto huwa achelewe kumaliza, kwa hiyo wamewahi, wameyamaliza yao. Lakini mimi niwaambie, jiwe linalodondoka kesho au kesho kutwa ni jiwe la moto sana, kwa sababu ni jiwe kwanza lenye makontena mengi ya jezi. Sisi hatuuzi kidogo kama msemaji wao anasema tumeleta jezi kidogo ili tuwauzie wachache tu, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga na wale wasemaji semaji tu. Hamna kuwauzia mashabiki kwa sababu hawana hela. Jezi mbovu wanauzia wale wasemaji wao waseme nzuri au wanawagawia, kwa sababu jezi Yanga sasa hivi ukinunua moja unapewa na nyongeza ya msimu. Msimu hata mechi 5 hatujamaliza tayari umeshaanza kugawa jezi bure. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba, andaa pesa yako, subiri mzigo unaingia. Yaani ule mzigo ukiingia tu pa, ukienda usiangalie kwenye picha, nenda kachukue tu jezi yako, ukiweka mwilini yeye mwenyewe jezi yenyewe inasema. Kwa mimi naamini kwamba jezi ya Simba inakuja kuwa bora zaidi na inaenda kuua soko la kimataifa. Sijui Azam wametoa nini, sijui hao Singida wametoa nini, lakini naamini hakuna jezi inaweza kuizidi jezi ya Simba msimu huu.
Kuelekea Simba Sports Club wakiwa pale Benjamin Stadium Mkapa kwa Dar es Salaam Temeke. Mchezo mmoja mkubwa kweli kweli. Nataka kujua neno la mwisho analowaambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huo, na hapo tutakuwa tumefikia tamati.
Mimi niwaambie mashabiki wa kwanza, nishike vizuri ili niweze kueleweka, manake hii ni yangu. Mimi niwaambie mashabiki wa Tabora, Kigoma, Mwanza na sehemu zingine mbalimbali, wai mapema. Hii mechi haiahirishwi. Mechi ni Jumapili, kwamba ni mimi na Mwarabu tunakwenda. Wao watabaki hapa kwa ajili ya kulinda nchi na amani ya Tanzania. Lakini sisi ndio timu bora Afrika ambayo inaenda kupambania nchi ya Tanzania, kwa sababu wachezaji tulionao ni bora zaidi, kikosi tulichonacho ni kikosi bora.
Amini kwamba robo ni yetu, sasa tunaitafuta nusu kwa sababu tuna timu bora. Wewe mshabiki, 5,000 ni kiwango kidogo sana cha pesa. Njoo ichangie Simba, njoo ulipe Simba ili uweze kuisupport. Naamini wewe mwana Simba huwezi kubaki nyumbani. Zima TV, tukutane Lupaso, lazima tukapate alama tatu. Asanteni sana wana Simba.
Bwana, kama ilivyo kawaida tunakwambia kitu cha msingi kweli kweli. Ukiwa na Like Media pale YouTube, lakini pia Instagram account ya kwetu Lugano Israel underscore like, unaweza kupata taarifa nyingi za kimichezo. Mimi ni sports commentator, fundi kweli kweli, mwamba wa football, mwamba wa kandanda, fundi wa kuelezea mpira kwa lugha nzuri za kimahaba. Mimi ni Saidi Sabini, sports commentator. Instagram account ya kwangu Saidi Sabini. Mpaka wakati mwingine, wewe ni nani? Usiye bora kama bora mpaka ufike Zanzibar ukaupige mpira jia bora.